Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Ama baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhana zimfikie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye bu'itha lirahmati lilalamin, bu'itha an yakuna rahmatan lilalamin, Bwana Mtume ambaye alitumwa ili aje kuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema tadawau ibadullah, jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa tiba ambazo tunataka kuzieleza leo hii kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala ni amradu sur'ati daqatu alqalb au ziyadatu alkahrubaiya alkahrubiyya fi qalbi, yani mapigo ya moyo, mapigo ya moyo kuwa mengi sana, mapigo ya moyo kuwa kwenda mbio sana na kadhalika, na hivyo hivyo pia kuzidi kwa umeme katika mwili, katika moyo wa mwanadamu. Ama ndugu yangu, tatizo hili limekuwa ni kubwa sana kwa baadhi ya watu. Mioyo yao inaenda mbio, mioyo yao inagonga sana, mioyo yao inadunda kwa kasi sana, kitendo ambacho kinahatarisha maisha ya mtu husika. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, leo hii nitakuelezea tiba maalumu ambazo unaweza kuzitumia na insha Allah kwa uwezo wake subhanahu wa taala zikaweza kukufanyia maajabu yaliyo makubwa kabisa. Inshallah endelea kufuatilia channel yetu hii ya Nyumba ya Tiba na Dua, ambapo tutakufundisha dua ndani ya nyumba hii, lakini pia tutakufundisha dua katika nyumba hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah nawe uweze kupata makubwa kabisa kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa taala. Sasa tunasema ad-dawau sur'atu daqatu alqalbi au ilaji daqatu alqalbi, kuponya maradhi ya kugonga sana au kudunda sana kwa moyo wa mwanadamu. Sasa kusanya vitu hivi ambavyo vitakavyoweza kukusaidia biidhnillahi tabaraka wa taala. Vitu hivyo vikusanye, kisha takuelekeza namna gani ya kuweza kuvitumia. Kwanza kabisa tunasema al-yansun. Yansun, dawa ya kwanza hii ninayokupa ni dawa ambayo ni mujarabu sana kwa maradhi ya moyo endapo itakapokuja kuchanganywa na dawa mwenza wake. Tunasema yansun wayudawi almardin ala akliha. Tunasema dawa hii ya yansun mwanadamu ataweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kujitibia maradhi yake ya moyo, atatumia kwa kunywa sambamba na mchanganyo wa dawa zingine. Ama dawa nyingine tunasema mwanadamu huyo atatafuta arruman, apate rumani, komamanga. Kwa sababu gani komamanga tumeitaja katika kutibia moyo kwenda mbio? Tunasema mughli qushru ruman au akli thamarihi, kwamba mtu anapopata rumani atatumia ganda lake, ganda la magome ya tunda la rumani kwa kuweza kuingiza mchanganyo ulio sahihi ili kwenda kuondosha maradhi ya mapigo ya moyo yaliyopita kiwango. Lakini sambamba na hiyo rumani komamanga, lakini pia sambamba na ile dawa ya kwanza ambayo ni yansun, utachanganya na dawa ya pili ambayo itakuwa ni mchanganyo wake, tunasema asalu nahli, asali ya nyuki. Asali ya nyuki ndugu yangu ina faida kubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Tunasema sharbihi ala riqi yahdiu min as-sur'ati daqatu alqalbi wa yuqallilu min alkahrubaiya alqalbi. Tunasema asali mara nyingi sana ni nzuri sana kwa kutibia maradhi ya moyo. Kwa hiyo utaitumia kwa kunywa kwa muda wa riki, kwa mujibu wa kidozi, na dozi yake asali pamoja na komamanga pamoja na yansuni, nitakuja kueleza namna gani utakaweza kuitumia, kwa sababu utakavyoweza kutumia hivyo itaweza kukuondoshea mapigo ya moyo ambayo yaliyozidi kiwango, lakini pia inaenda kupunguza wingi wa umeme katika moyo.
Moyo wa mwanadamu. Ama kitu kingine ambacho inatakiwa ukipate, tunasema upate kitu kingine kinachoitwa qataratu min ghidhai malakat wa mithlaha min ambar. Upate kitu kimoja kinaitwa ghidhau malaka. Ghidhau malakat ni chakula cha nyuki, chakula cha malkia wa nyuki. Chakula cha malkia wa nyuki. Mara nyingi katika mzinga wa nyuki pale panakuwaga na kama vitu urojo urojo fulani fulani unaopatikana ndani yake ambao tunaita ni chakula cha malkia wa nyuki. Kisha upate na kitu kimoja kinaitwa ambari. Ukipata ambari hiyo pamoja na chakula cha malkia wa nyuki, alafu ukapata na asali, halafu ukapata na maganda ya komamanga unga wake, lakini pia ukapata yansun, unaenda kutibia maradhi ya moyo au moyo kupiga sana sana zaidi ya sana. Lakini kitu cha mwisho ambacho tutakiwa kukusanya katika mjumuiko wa tiba yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, tunasema tanawulu basal bishakli mu'tadil. Pia mtu huyu ambaye ana mapigo ya moyo yaliyozidi kiwango, inatakiwa pia apate kitunguu maji. Apate kitunguu maji katika mchanganyo wetu wa dawa yetu. Tunasema huyu mtu tunaenda kumtibia na anapona haraka sana ndani ya wiki moja biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo mjumuisho wake tunasema upate dawa inayoitwa Yansun, kisha dawa ya pili upate maganda ya komamanga yaliyosagwa ukapata unga wake. Ya tatu upate asali. Ya nne upate chakula cha malkia wa nyuki. Kisha kingine utakachokuja ukipata upate utafute vitunguu maji. Kisha vyote hivyo ambavyo vinawezekana kusagwa visagwe na viwe laini na viweze kuchujwa, upate juisi zake. Kisha utachanganya vyote kwa pamoja na uvichemshe, uvipike, vipike viive vizuri kabisa. Kisha utaipua, halafu utachuja vizuri kabisa. Hiyo hapo dawa yetu iko tayari kwa ajili ya kwenda kumtibia mtu mwenye mapigo ya moyo yaliyozidi kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia kumbuka ya kwamba kuna dua ambazo inatakiwa uzisome baada ya kuwa umeshaweza kuandaa dawa yako hiyo, kabla hujampa mgonjwa wako aanze kutumia. Na tunasema al-ad'iyatu jami'a lishifai biidhnillahi tabaraka wa taala. Kuna dawa maalumu ambazo dua maalum ambazo ni za jamia, ambazo ni za ponyo yake Allah tabaraka wa taala. Tunasema taqra'u hadhihi al-ayati wal ad'iyati wal asma'i al-husna 3 au 7 au 100 au ma tayassara lilmaridhi wa ahla ma'a wudu'i wal yaqini was-sidqi fi talabi shifai biidhnillahi tabaraka wa taala مع صلاة ركعتي قضاء الحاجة بنية الشفاء والعافية بإذن الله سبحانه وتعالى. Tunasema cha kwanza kabisa, baada ya kuwa umeshakusanya dawa zako hizo, kitakachoweza kufuata baada ya hapo, kabla ya kumpa mgonjwa wako, kwanza inatakiwa uchukue udhu. Ukishachukua udhu kwa ajili tena udhu ambao kama jinsi unavyochukua udhu wa sala, lakini pia unatakiwa uingie katika sala. Wakati huo kabla hujaingia katika sala, uwe na yakini kabisa na ukweli kwamba wewe unatafuta ponyo yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo utasali raka mbili. Baada ya kusali raka mbili, raka zenyewe hizo ni kwa ajili ya qadaul haja, kwa ajili ya kukidhi haja, biniyati shifai wal afya, na nia yake ya manuizi ya sala hiyo iwe ni nia ya shifa, ya kuponya, kutafuta ponyo na afya kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baada ya hapo ndio dua hizi sasa nitakazokuja kukupa, utazisoma mara 3 au utazisoma mara 7 au utazisoma mara 100 au kwa kiwango ambacho mgonjwa atakachoweza kukifanya biidhnillahi subhana. Kwa tunasema al-ayatul Qur'aniyya. Kwanza naanza kukupa aya za Qur'ani ambazo utakazozisomea dawa zako hizo ili kuongeza nguvu yake subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu ameshatia kadari yake katika mimea hiyo ili kuponya maradhi katika mwili wa mwanadamu, lakini bado pia nakuhusia uongeze maneno yake Allah tabaraka wa taala, maneno hayo uyasemee katika dawa zako hizo. Ama maneno ya kwanza ya Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala yanapatikana katika Suratu Shura aya ya 33. Allah tabaraka wa taala anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, In yasha yuskinu riha fayudhilalna rawakida ala dhahrihi inna fi dhalika la ayatin likulli sabarin shakur. Ama aya ya tatu ambayo utatakiwa uisome pindi utakapokuwa umeshatayarisha dawa yako na unatarajia sasa kumpa mgonjwa wako. Aya hii inapatikana katika Suratu Muhammadin aya ya 17. Inasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, inasema walladhina ihtadau zadahum huda wa atahum taqwahum. Ama aya nyingine ambayo utatakiwa uisomee ni aya iliyopo katika Suratul Baqara aya ya 255, inasema wala yauduhu hifidhuhuma wa huwal aliyyul azim. Aya hizo zisomee katika dawa zako hizo ambazo ulizokwisha kuziandaa mara 3 au mara 7 au mara 100 au kwa kiwango chochote ambacho utakachojaliwa. Lakini tunasema al-ad'iyatu al-munasiba lilmardhi, lakini pia zipo dua ambazo zinazonasibiana kutokana na maradhi husika ya mapigo ya moyo yanayopiga sana kwa mgonjwa wako, ambayo dua hii inatakiwa uisomee dawa zako ili utakapompa dawa hizo Mwenyezi Mungu azidishe shifa na ponyo katika mwili na afya ya mgonjwa wako. Dua yenyewe utakayoisoma tunasema Allahumma aghthi lahfati wa haqiqi rajai, Allahumma ya muqallibal qulub wal absar adkhili sururin ala qalbi wafakki qayyidi wa asri washfi mardi wafariji anni kulla makrub ya kashifa alhammi wa ya farij alhammi farij anna ya Allah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Maneno haya utayasoma mara 3 au mara 7 au mara 100 kusomea dawa zako hizo, ili Mwenyezi Mungu ampe ponyo mgonjwa wako kwa huruma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Lakini pia addu'a bi asma'il husna, lakini pia ipo utamalizia na majina yake Allah tabaraka wa taala. Kumbuka Mwenyezi Mungu amesema walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, kwamba Mwenyezi Mungu ana majina yaliyokuwa mazuri, basi muombeni kwa majina yake. Na majina hayo utasema yafuatayo: bismillahil hadi, bismillahis salam, bismillahir rahim. Utasoma maneno haya ili kumponya mgonjwa wako na kumuondoshea maradhi ya daqatul qalbi, mapigo ya moyo yaliyoenda mbio na yaliyozidi kiwango chake. Kwa hivyo insha Allah naamini kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala atakufanyia sahali, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhana athibitishe kadari yake na uweza wake katika hali ya kumtibia mgonjwa wako mwenye kuwa na mapigo ya moyo inakwenda mbio sana mpaka inapelekea mtu moyo unauma, moyo kama unanyonga, anajisikia dhiki, anajisikia mtihani na matatizo ya aina mbalimbali yanayotokana na maradhi ya moyo. Inshallah waweza pia nikuachie ujumbe mfupi tena nikwambie kwamba waweza kunitafuta kama utakuwa una shida nyingine au hii kama utakuwa hujanielewa pia, basi waweza kunitafuta kwa namba, kwa kunipigia namba ya 07685 49 30 na 63 36, au pia waweza kunipigia kwa namba ya 0765 89 30 20, au pia waweza kunipigia kwa namba ya 0776 969998. Lakini pia kwa wale ambao wanatumia simu kubwa zile zenye WhatsApp, basi unaweza kunicheki au kuniona kwenye WhatsApp, either ukanitumia message, either ukanielezea kwa audio namna gani tatizo lako la moyo lilivyo, either tukaongea moja kwa moja kwa video katika WhatsApp, utanipata kwa namba ya 0713 43 98 91, au pia waweza kunipata kwa namba ya 0758 67 85 52. Hizo ni WhatsApp, unaweza kunipata pia tukaweza kuongea kirefu zaidi. Inshallah usikae na maradhi ukataraji tu kwamba eti nitapona, bali inasema Bwana Mtume anasema tadawau ibadullah, jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Ni mimi ndugu yako Khamisi Suleimani, ni kuage kwa kusema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.